Majengo haya mbioni kubomolewa hayakujengwa kisheria na ni majengo kibiashara. Vibanda vyote kibiashara vilivyojengwa kiholela vyapaswa kung'olewa hadi kwa vilivyo halali. Hapa tunataja vilivyo nyuma ya nguzo na nyaya za umeme na mifereji. Shughuli hiyo imeanzia mtaa wa Buyenzi kwenye barabara iliyobatizwa Afya, ni kuanzia barabara ya Mwananchi kutelemka hadi soko la Ruvumera. Mantiki ya kubomoa vibanda na majengo mengine ni kuandaa na kusafisha mtaa wa Buyenzi unaopokea wageni wengi.
Tuliamkia hapa Buyenzi, tulikuwa tumewaandikia mabarua hawa wenyewe wamejenga hapa ku barabara majengo mabaya, tukabambia batoe hizi makioske zote walijenga hapa. Wengi walikuwa wameshazitoa, lakini piko wengine walikuwa wenyewe hawajatoa. Ndio maana tulifika tunaitisha sheria, tunakuya na polisi na wa chef de zone na wa chef de quartier wote juu tuambie batoe hivi vitu. Wenyewe walikuwa wameshatoa sawa, wenyewe walikuwa hawajatoa, tuliwasaidia tukawaonesha jinsi wanaweza watoa juu tubakie tunajenga usafi hapa Buyenzi.
Pale shughuli zinaendelea, baadhi ya raia wafanyabiashara sehemu hiyo hulalamika kwa kuwa hawakupata muda tosha kwa kujiandaa waweze kuhama kwa hiari.
Tuliona barua kutoka kwa mkuu wa wilaya ya jiji la Mukaza ya kutupa siku 5 kutoa vitu au watubomorei. Zile siku 5 ni ndogo kwa kutafuta nyumba ya kwenda kuhamishia vitu. Hivi sasa hatujaona, hakuna mwenye anaona fasi. Mnaona vitu vilikuwa vingi sana, hakuna mwenye anaona ataviweka wapi. Hatujajua ataviweka. Tulishapakia magari, magari yamejaa. Sasa hata tumepakia magari, unaenda kuviweka wapi?
Hii sehemu ni ya serikali kweli, tunajua. Serikali ifanye hima au ifanye nguvu, sisi tulipe serikali. Tusilipe wenye nyumba.
Tusilipe wenye nyumba.
Unasikia bana? Kwa sababu ukifanya namna hivi labda sijui kuna kwa kitu gani hapo katikati, lakini hii sehemu serikali ituombe tulipe serikali. Naona inaweza kuwa urahisi sana ili tupate namna kuishi. Kwa sababu si maisha yetu ni hapa hapa katika biashara zetu hizi.
Lakini inaonekana wanabomoa sehemu ambazo wanasema kwamba mmeweza kupita kidogo.
Nafikiri kwa wale kupita kidogo kweli hapo siwezi kubisha serikali, lakini nafikiri kama hapa tuko nyuma kwa sababu ile kamba ilipita hapa, mimi niko hapa na miaka karibu 30 mwa hii barabara nachuuza hapa. Kamba hii iko hapa chini, iko hapa, ilipita hapa chini. Tuko nyuma ya kamba.
Wengine hudai kuwa wanayo mikataba ya meya wa jiji la Bujumbura kuwa sehemu hizo zitumiwe kwa vibanda.
Juu basi hawana hizi karatasi kazi ziko nazo, wengine walijenga tu. Wanalipa mairie ya 30,000 par an. Mimi nalipa le 30, nalipa na espace vert. Ndio maana basi ingekuwa sina sheria ningelalamika. Nasema juu nasema vitu viko na niko na makaratasi.
Kwa malalamiko yote hayo ya raia, utawala kitarafa unadai kuwa yeyote anaona kuwa ana haki afike ofisini kitarafa, tatizo lake litatanzuliwa.
Kama alikuwa na cheti cha meya la jiji ya Bujumbura, tulimwambia kama tunamaliza siku 10, tulikuwa tumeshamwandikia, alikuwa hayakuya. Sasa hivi anapasha toka, kisha akimaliza toka anapasha kwenda ku mairie, anasema gisi biliendeka, mairie itakamata decision ya kumutia fasi nyingine wala kumutia musoko, lakini hii barabara inapasha kuwakia wazi. Hapa ni fasi ya kutengeneza juu pakuwe pazuri, ni fasi watu wenyewe wanaweza wakapita. Mnaona kama hii barabara ilishajaa, ilishakuwa ndani na magari mengi, watu wanakosa fasi wanapita. Unaona hizi msingi zote zilishaziba juu makioski mingi ulikuwa unaona ameshakuwa ameshajengewa kwa msingi. Maana yake tulikuwa tunapaswa fanya nguvu juu hivi vitu vitoke. Tunaomba waraia wadusikie. Tunajua kama piko wenyewe wanaumia, lakini usafi ni kitu kikubwa. Usafi kwa sie wote, usafi kwa jiji mzima.
Shughuli hiyo ya kubomoa haitaishia Buyenzi, bali zoezi litaendelea hadi mitaa yote ya tarafa la Mukaza.